Paula Kajala na Kajala mwenyewe ambaye ni mama mzaa Chema wanaendelea kutuonyesha ukubwa wao linapokuja swala zima la fashion. Hawajawahi kupoa, hawajawahi kuichukulia kawaida kabisa fashion, na weekend yetu wanaifanya iwe nzuri kabisa baada ya kuposti mionekano yao. Ni mavazi fulani hivi yanaitwa Nigerian style, au sio? Wamevaa, kila mmoja alipoa kwa aina yake. Yani hawa watu linapokuja swala la fashion bwana, inatakiwa kwanza wapigie makofi kwa sababu wako serious sana. So waliposti picha na video, kila mmoja kaposti kwenye ukurasa wake, na inaonyesha walikuwa wamehudhuria send off, kwa sababu hapa aliandika kwamba attention please, your best duo just stepping in kwenye send off ya Mima. Huyu Mima nadhani ni mtu wao wa karibu au rafiki, kwa sababu nilipita pita hata kwenye hiyo send off naona ni send off ambayo haijahudhuriwa na watu wengi. Mima mwenyewe ambaye walihudhuria send off yake ni huyu, na hapa inaonyesha kwamba hapa ndo alifanyiwa engagement, ilikuwa ni kama Februari hivi. So Februari alifanyiwa engagement, huu ndo muonekano wake, alifanyiwa engagement Ufaransa huko. So jana ilikuwa ni send off ambayo ilifanyika hapa Bongo huenda, kwa sababu sijaona kama Paula au Kajala wakisafiri kwa siku za hivi karibuni, hawajatuweka wazi na hawajaposti kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tutaanza kumwangalia Paula kwanza, namna ambavyo alivaa. Wote walivaa vazi la aina moja, kwa sababu ukiangalia mionekano ilikuwa inafanana, lakini rangi tu ndo ambazo zinatofautiana. Kwa upande wa Paula ilikuwa kama chocolate hivi, kama ambavyo unaiona hapo, kuanzia hicho ambacho anajipepea kipepeo, sijui kinaitwa hivyo, naweza nikakiita hivyo, kiremba mpaka chini ilikuwa ni chocolate. Ilikaa kinoma noma, ilipoa. Hata hiyo cheni ambayo alivaa shingoni ilikuwa ni ya rangi ya chocolate pia. Lakini kwa upande wa Kajala yeye ilikuwa ni kama gold fulani hivi ambaye alivaa. Unaweza ukaona walichagua rangi mbili ambazo zote zinaendana na rangi zao. Paula rangi yake unajua sio mweupe sana, yupo katikati kama melanin hivi, na chocolate lazima viendane. Paula Kajala pia ana rangi kama hiyo, so kuvaa gold pia lazima ziendane. Utofauti ni kidogo sana, lakini aina ya vazi ni moja. Ukiangalia Kajala alikuwa na mshono ambao ni tofauti na Paula, lakini Paula na yeye pia alikuwa kwenye mshono fulani hivi ambao kama utakuwa umefuatilia ndoa ya Jux na Priscilla au hata ndoa ya Hamisa Mobetto, kuna baadhi ya watu wamewahi kuvaa muonekano kama huo. So tutaanza kuliangalia kwa undani zaidi hili gauni ambalo linamuonyesha Paula Kajala hapa. Kwanza hili nadhani huko nyuma ashawahi kuvaa muonekano kama huo, nahisi ilikuwa ni kwenye harusi ya Hamisa Mobetto. Tungeweza kushuka chini mpaka kwenye hizo picha, lakini nadhani picha nyingi sasa hivi kaziondoa kwenye ukurasa wake Paula. I don't know, sijui kaziondoa au kazificha. Tungeangalia namna ambavyo alikuwa anafanana, lakini ukiangalia ni muundo ule ule ambao kama ashawahi kuvaa. So sikushangaa sana kuona akipendeza kwenye vazi kama hili, kwa sababu ashawahi kulivaa huko nyuma. Ukiangalia pia kwa namna moja ama nyingine, Paula sasa hivi ngozi yake imegrow sana, kwa sababu tunajua ameleta zile product zake mpya za vipodozi zinaitwa, zina jina lake ile ambazo anaziita. So ngozi yake inang'aa kinoma noma sasa hivi. Ukiangalia, ukiachana tu na edit ambayo imefanywa kwenye photoshoot, ngozi yake tu mwenyewe unaweza ukaiona kwamba akivaa nguo kama hizi lazima atakuwa anaonekana, kwa sababu unajua unaweza ukapendeza lakini usi wake usionekane, au sio? Kama uamini unaweza ukashuka tu kwenye picha ambazo ameweka kawaida. Kama hii ni picha ambayo haina filter, basi kama kueditiwa itakuwa imeongezewa mwanga tu, ngozi unaona namna ambavyo inaonekana hapa. So kwenye vazi kama hili kuwaka na kuonekana ni kitu ambacho nilikuwa nakitegemea kutoka kwake. Unaweza ukaona kuanzia juu mpaka chini, lakini kanenepa sasa hivi. Unajua Paula kanenepa kinoma noma, na hii yote ni baada ya kupata mtoto na kuingia kwenye mahusiano na Marioo. Nadhani Marioo anamfanya huyu mtoto anenepe sana, yani zile stress nini hazipo kabisa kwenye mahusiano yao. Niliona kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni kwa sababu tukapata mtoto ndio maana sasa hivi ananenepa sana, lakini Paula nadhani sasa hivi lifestyle yake anaifurahia na namna ambavyo anaishi tofauti na kitambo kabisa. Ukiangalia tukio la send off kiujumla, sidhani kama kulikuwa kuna dress code maalum, kwa sababu naona kila mtu alikuwa amevaa kama style ya aina yake. Ukiangalia hata huko nyuma watu wengine ambao wamevaa hapo, so nadhani kama hawa ndo walifunika zaidi kwenye style hii, na hapo ndo alikuwa huyo na ambaye alikuwa anafanya send off mwenyewe alikuwa anacheza naye hapo. So ilikuwa ni moment poa sana kuona mastaa wamehudhuria kwenye tukio kama hili ambalo inaonyesha lilikuwa kama tukio la kifamilia na la watu wa karibu. So Nadhani Paula tumemtazama tazama kidogo kwa style yake na namna ambavyo alivaa. So tuende kwa Kajala na yeye kwa upande wake, namna ambavyo aliswitch kodi yake ilikuwa amazing, na yeye ni noma sana. Kaposti sio muda mrefu kwenye ukurasa wake, kaposti picha kama 6 hivi, picha ambayo inamuonyesha akiwa na mtoto wake, kwa sababu Paula yeye kaposti tu kawaida, hajaposti akiwa na mama yake. So yeye kaposti akiwa na mtoto wake, na hapa ndo anaonekana vizuri zaidi. So ukiangalia Kajala, utofauti ambao upo, hili la Kajala linamvutia zaidi mtu ambaye ana mwili mkubwa kama yeye, mwenye shape, kwa sababu kuna manguo manguo mengi hapo katikati, tofauti na Paula ambayo ilikuwa ni moja tu. Hapa kuna manguo kama mawili au matatu hivi yamewekwa, lakini kitambaa ambacho kimevaliwa hapo ni kizito zaidi. Lakini utofauti mwingine ni hapo kifuani, unaweza kuona aina ya nguo kwa Paula ilikuwa ni kawaida, kwa Kajala ilikuwa na mbwembwe nyingi, so utofauti ulikuwa hapo. Lakini kuna utofauti mwingine pia ambao unaonekana kwenye version tu pia ya gauni zima, kuna utofauti kidogo, lakini alikuwa anaendana, au sio? Ila viremba vilikuwa ni vile vile, hata staili ya ufungaji, hivyo vipepeo ambavyo walivichagua, sijajua sasa kama walichukua Nigeria au wapi. Ukiangalia Kajala hili lilimtoa sana, kwa sababu yeye kama nilivyosema hapo, ana shape, ana muonekano, so lazima apendeze kwenye mtoko kama huu. Ukiangalia na ukizingatia namna ambavyo amevaa hapa, ilikuwa amazing. Na nadhani hii ni kwa mara ya kwanza kabisa kuona Kajala akivaa aina moja nguo na mtoto wake kwenye sherehe, kwa sababu huko nyuma kidogo walikuwa wanavaa style za tofauti tofauti. Ukiangalia hata ukishuka kwenye page ya Kajala, of course, kuna moja tu ya tukio ambalo nadhani walikuwa wamevaa nguo ambazo zinafanana, na ilikuwa ni tukio la kawaida tu, ilikuwa ni tukio la kupanga la rangi, lile sherehe za rangi. So hili ndio lilikuwa tukio lenyewe ambapo walikuwa kama wanafanana hivi, na ukiachana na hilo nadhani kuna siku ambayo walikuwa wameenda Dubai, kama itakuwa kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri, walikuwa kwenye ile michezo ya barafu, na hapa ndipo walikuwa wanaonekana kwenye muonekano wa nguo moja, kwa sababu hizi nguo huwaga zinavaliwa kwenye tukio maalum. So hii ni kama imekuwa official zaidi kuvaa nguo ambazo zimekuwa zina muonekano wa pamoja na wamependeza kinoma noma. Nimeona baadhi ya comment za watu wakiwasifia kwa staili ambazo wamevaa na wamependeza kinoma noma, like nyingi sana, comment nyingi. Huyu Mima mwenyewe mwenye send off amekuja kucomment hapa, ni noma sana. Watu wengi nimeona wameenjoy kuona namna ambavyo hawa watu wamependeza. Ukipita kwenye account ya Paula pia nitapita hapa nikuonyeshe comment za baadhi ya mastaa ambao wamekuja kuweka maneno yao hapa baada ya Paula kuweka hapo. Nimeona Aziza amecomment, niliona comment ya Hamisa Mobetto pia. Wengi sana wamewapongeza kutokana na muonekano huo. Mimi mwenyewe pia nimeenjoy kuona Kajala na Paula wakitokea kama hivi, kwa sababu unajua mama na mtoto akipendeza kama hivi ni kitu ambacho kinavutia sana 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 kuona mama na mtoto wote wanajua fashion, au sio? Ni style ipi ambayo wewe unaona imekuwa poa na imekukaa vizuri kabisa kati ya hao, na yupi ambaye alipendeza kati ya mama au mtoto? Na nikia hapo niseme comment, nikumbushe usalie nasi na usubscribe.